Huyu mama ameamua kuibeba Tanzania kwenye mabega yake. Sasa kazi tunataka kufanya, ndio maana sasa nakuja kwenye point. Tunayotakiwa kufanya sisi ili kumlipa huyu mama kiukweli ni kuhakikisha kwamba watu wetu wanafanya kazi kwa bidii. Akina mama, kwa kipindi hiki ambacho kiongozi wetu ni mwanamke, ambapo ameonyesha uongozi wa hali ya juu katika viwango vya juu sana. Sasa hivi tumebadilisha mwelekeo. Kwenye mafanikio ya mwanamke, baba yuko nyuma. Sasa hivi futeni. Mimi nawaambia mjiamini kama ambavyo kiongozi wetu wa taifa hili Nembo. Jana nilikuwa nasoma marais bora 10 Afrika kwenye mitandao. Daktari Samia Suluhu Hassan yumo na ni mwanamke pekee katika 10 bora. Nimezungumza kwenye forum moja, kuna mtu mmoja kutoka Kenya alikuwa anajaribu kuzungumzia Tanzania. Hasa Tanzania, ukipata tatizo leo, ajali hapa, ukienda pale kwenye hoteli ya St. Thomas pale wanakutibu kwanza, ukisha sasa wakishaokoa maisha yako ndio wanakuletea bili, wakati wamesha kuokoa tayari. Akasema Tanzania ukishazaa mtoto wako, serikali inaanza kumsomesha kutoka vidudu, au zamani siku hizi mnaita chekechea, sisi tumesoma vidudu mpaka form 6 bure. Makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu. Kama unataka kupeleka kwenye shule za kulipia ni mhemko wako, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameshafanya hayo. Sasa tunachotakiwa kumlipa sisi kiukweli ni umoja na mshikamano. Na umoja wa mshikamano unaanza na sisi wawili hapa, wawili, watatu, wanne, jumuiya. Agnes amezungumza hapa jinsi ambavyo mmejipanga akina mama na wanawake wa Monduli. Mimi nasema maneno aliyozungumza aendelee kuyafanyia kazi, ili akiona mgawanyiko wa mwanamke yoyote amkemee, kwa sababu tunataka sisi tuwe mfano. Ndugu zangu, mimi kama mkuu wenu wa wilaya naomba niwahakikishie wilaya hii tutaifanya wilaya bora kabisa, na tutafanya hivyo kwa sababu tuna watu bora.
Mama Samia amefanya kazi kubwa sana. Sio mimi sio jukwaa lake hili, lakini Mama Samia kwa sisi wa Monduli tumependelewa kuliko. Kuna watu kweli nasikia wanathubutu wanaongea kwenye corridors zingine, lakini Mungu wangu, yani mtu akifanya hivyo, najua wakina mama nyie hamjui kuchapa, mnajua kufinya. Sasa mtu yani akianza kunong'ona chochote, naomba mfinye vizuri sana. Kwa kweli tumebarikiwa sana na miradi ya kutosha. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Nimekuja kumsindikiza Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nimekuja kumsindikiza mkuu wa wilaya kwanza kwa sababu ya umuhimu wa ile baraza. Na waheshimu akina mama sana. Mnanilea, mnanidekeza kila sehemu, kila kona. Nawashukuru ni mno sana sana. Lakini pia lazima niseme kipekee pia kwa sababu namheshimu sana mkuu wetu wa wilaya. Kila siku nikiwaambia kwamba watu Monduli tunapendelewa, watu wanafikiri natania. Sio uongo. Mimi nakaa kule Dodoma, nakutana na watu wengi sana. Na ukikaa Dodoma, jinsi anavyoongelewa mkuu wetu wa wilaya kule Dodoma, kila mtu anatamani Festo aende kuwa mkuu wake wa wilaya. Amehudumu wilaya nyingi sana, lakini amehudumu kwa heshima kubwa sana. Ni mtu anafuata haki, anaheshimu haki na anaheshimu wajibu wake. Yupo kila sehemu, kila wakati, kila eneo kwa haki na anatimiza wajibu wake vizuri sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa kweli tunajivunia sana wewe kuwepo Monduli, tunakushukuru mno sana sana.
Sisi wanawake wa Monduli tumejipanga vema kuvuka 2025 na tumejipanga vema katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ukiangalia kwenye mitandao na kokote kokote, hata popote pale utasikia wanawake wa Monduli tunapambana kusajili, na ukiangalia kwenye mfumo tupo. Ukiangalia katika mkoa mara nyingi Monduli tunakuwa namba 3, tunakuwa namba 4, kitaifa tunaenda mpaka namba 10. Hivyo tunapambana kusajili. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, sisi wanawake wa Monduli tumejipanga vema tena sana katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumekuwa tukipita tukiwakumbusha na kuwaelimisha wakina mama juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, hasa kujitokeza kwa wingi kwenda katika uboreshaji wa daftari la kudumu ili sasa tuwe na idadi kamili. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanawake tumekuwa mstari wa mbele kuhamasisha wanawake kugombea nafasi mbalimbali, na tumejipanga vema. Tumeweka mikakati thabiti, tumeweka mipango, tumejiandaa vizuri sana. Hivyo wanawake, itakapofika wakati wa uchaguzi, sisi wanawake wa Monduli tuko mstari wa mbele na imani hilo litatimia. CCM oye! Sisi wanawake wa Monduli tunathamini sana kazi anazofanya Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania. Tunaziona kwa macho, tunazisikia. Ndani ya jimbo letu Mama Samia amefanya mambo mengi sana. CCM oye! Na sisi wanawake wa Monduli tunasema tumejilipua. Mwanaume yeyote atakayejitokeza, sisi wanawake wa Monduli hatutamdhamini katika nafasi ya urais. CCM oye! Na ndugu mgeni rasmi, pia sisi wanawake wa Monduli kampeni bado tunasema tu mitano tena kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye rais na atakuwa rais mpaka mwaka 2030. CCM oye! Hatuna mtu mwingine. Sisi wanawake wa Monduli hatuna rais mwingine. Na ndugu mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya, rafiki yetu Festo Kiswaga, sisi hatujaanza kampeni za ubunge wala za madiwani. Wanawake wa Monduli sisi hatuko huko, na kama wapo wanaopita sio wanawake, na kama wapo muache. CCM hoye! Ndugu mgeni rasmi, nimekuwa nikikemea sana tena kwa nguvu zangu zote kwamba uchaguzi wa mbunge bado, na kama wapo, narudia tena, waache. Lakini wanawake sisi bado kampeni za ubunge, na wala hatujawahi kutamka kuanza kumtamkia mtu kwamba nani atakuwa mbunge, maana tunaye mbunge wetu ambaye ni Fred Lowassa. CCM hoye!